Wakazi wa kisiwa cha Mafia wameondolewa hofu baada ya meli ya MV Kilindoni inayofanya safari zake kutoka wilaya ya Mafia kwenda Nyamisati wilayani Kibiti mkoani Pwani kuharibika na kusitisha safari tangu tarehe 12 mwezi Februari mwaka huu kutokana na hitilafu ya mitambo, jambo lililosababisha hali ya usafiri kuwa changamoto, kwani kivuko kingine cha MV Songosongo nacho kiliharibika toka mwaka jana. Julius Anaclet anayo taarifa zaidi.
Hayo yamejiri mara baada ya naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Mheshimiwa Omar Kipanga, ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Mafia, kukagua marekebisho ya kivuko hicho Kigamboni jijini Dar es Salaam.
Ukarabati huu sasa wa kufanya installation ya injini hii mpya, kwa wataalamu walichotueleza hapa kutoka siku ya leo, leo ni tarehe 18, kutoka leo mpaka taratibu zote kukamilika itachukua sio chini ya siku 14, kwa maana ya wiki 2. Na muda huu wa wiki 2, iwapo tu kila kitu kitakwenda sawa sawa, kwa maana hakuna contingency hapo, hakuna dharura. Kama malipo yatakwenda vizuri, vifaa vitapatikanika kwa wakati, itachukua wiki 2 ili kivuko chetu kirudi kazini.
Kuhusu usafiri wa kwenda wilaya ya Mafia na kurejea Nyamisati wilaya ya Kibiti kwa sasa, Mheshimiwa Omar Kipanga akasema,
Kwa hiyo tunaomba tutoe taarifa hiyo ili tupunguze kwanza taharuki, lakini niwaondoe wasiwasi wana Mafia na Watanzania kwa ujumla. Jambo hili tayari tulishawasiliana na Mheshimiwa Rais, tuliwasiliana na Mheshimiwa Waziri Mkuu, na tayari serikali imeshaweka mpango mkakati mzuri mpaka leo asubuhi tunapozungumza, kwa sababu tuna kivuko kingine kule Mafia kinachoitwa MV Songosongo. Tulianza kufanya ufuatiliaji wa karibu, na hivi leo tunapozungumza asubuhi ya leo, boti au meli itakayobeba vifaa kwa ajili ya kufanya ukarabati ile MV Songosongo vinakwenda Mafia.
Hatua tuliofikia mpaka sasa, tunaendelea na utoaji wa engine, na ambako engine yenyewe tumeshaifikisha hapa na kazi inaendelea kwa kasi kubwa tu humo ndani.
Lakini shauri tu kwamba matengenezo yanayofanyika sasa hivi basi yafanyike katika kiwango kinachokusudiwa kulingana na thamani ya fedha iliyotolewa, ili kivuko hiki kiweze kikatoe tija ile ambayo serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, Chama cha Mapinduzi ambacho kimeelekeza kukamilisha kwa kivuko hiki ili kiweze kutoa huduma.